Ndĩwonage.
Maisha yetu bado ilikuwa kwa hatari kwa sababu hatukuwa na any kit ama kitu ya kutusaidia kujikinga na hii ugonjwa, isipokuwa sasa ni hizi vitu tunaweka kwa mdomo na sanitizing. Hakuna kitu ingine ilikuwa ikitusaidia. Hatukufa moyo, tulijaribu kabisa kusikilia serikali ili watu wetu wasiangamie na hii ugonjwa wa COVID. Lakini siku ya leo Mungu ametusaidia sana, tumesaidiwa na kits ambayo itatufanya tukienda pale vijijini tutashikilia watu wetu. Hivyo sasa ndio tumefurahia. Wana vijiji hawakuwa wanajua COVID itakuja na njia gani. Ni vile sasa tulikuwa na nambari ambalo ilikuwa ikitusaidia. Tunapiga kwa dispensary ama kwa hospitali, tunaita direct wale wanakuja kutusaidia tujue ni ugonjwa gani inasumbua huyu mtu wetu, ambao wakituambia ni COVID ama ni ugonjwa gani, tunachukua njia ya kusaidia kutoka pale. Kwa sababu sasa hii ugonjwa unaona kama sahi ya COVID, hungekuwa kukaribia mtu, lakini ukiwa CHV unasimama pale unapiga simu zile zinastahili, zile tulikuwa tumechukua kwa hospitali, hawa ambazo zilikuwa zinatusaidia, lakini mbeleni hatukuwa na hiyo namba. Sasa ni lazima unachukua yule mtu unampeleka pahali panastahili. Hatukuwa tunajua kama kunaweza tokea magonjwa kama hii. So hiyo ndio sasa ile shida ilikuwa inatukalia. Kwangu mimi na kwa wale wengine, hata sio mshahara tu, vile wanaangalia madaktari ama nurses ambao wako kwa hospitali. Nurses anangojea mgonjwa kwa hospitali. Sisi CHV tunakuwa na mgonjwa kutoka nyumbani kwake hadi hospitali, kutoka hapo kumpeleka hospitali. Sisi ndio tunachukuaga jukumu na tunakuanga kwa hatari kubwa sana. Tunastahili kuangaliwa kama the same same nurses ambao wako hospitali because tunajitolea. Ukisikia hiyo jina inaitwa CHV means huyu ni daktari ambaye ni kujitolea, sio anangojea mshahara, hakuna kitu anangojea, ni kujitolea kimhanga. Hatujawahi even the single day, hatujawahi kuona kitu, ni kujitolea, kujitolea kwa moyo yetu, kwa damu zetu, kwa nguvu zetu. According na vile nimeona zile kits ni vile vitu tulikuwa tunaomba kutoka 207 hadi wa leo tulikuwa tunaziomba. Kwa sababu ya nini? Unaweza kuta mgonjwa amekatwa, huwezi saidia kitu yoyote, ama first aid unaweza kumfanya, ni lazima uite huyo nurse ama daktari. Lakini ukiwa una kitu ya kumsaidia kutoka pale kufika kwa daktari, ilikuwa tunaomba kabisa. Lakini leo Mungu ametujalia.
Pia tunaenda kutizama wagonjwa, pengine tunakuta wana mashida mingi, lakini sisi tunajaribu sana venye tunaweza kuwasaidia. Kwa hivyo hata resources zenye tunatumianga saa zingine zinatokaga kwa mifuko yetu, na juu tulijitolea tuwe madaktari wa mashinani, hiyo ndio ni jukumu yetu. Tunaona ni vyema tuwasaidie penye mahali tutafikia. Tumepata vifaa ya kwenda huko mashinani kufanya kazi, na sasa tutajitahidi sana venye tulivyo sasa, tutaweza kufanya kazi bila pingamizi yeyote. Tunaomba serikali tu inaweza ongezea juu watu ni wengi sana huko mashinani na wanahitaji huduma zetu. Kwa hivyo wakituongezea CHVs wengine tutashukuru tu juu tutasaidika tu kwa jamii yetu.
We are going to facilitate you even more. Tutaangalia vile tutakuwa tukipata hata kama ni facilities. Tutaangalia kwa bajeti yetu na tuangalie kwa our partners, tuone vile tunaweza kuwa na vitu ya kuwasaidia.
The way you have been helping us and the way you have helped us wakati wa COVID, we cannot forget. Kwa sababu siku hizi usikii, kwa muda mrefu hukusikia Kiambu mambo ya COVID, na ilikuwa imetugonga kabisa. Hata wakati huu tunafikiria vile tutafungua, tumefungua upande mmoja wa Tigoni, tunataka kufungua Wangige. Jumamosi nitaenda Ruiru, hospitali ya Ruiru imeisha, tunataka kuifungua 150 beds. Mnajua vile tumeendelea Gatundu. Wiki mbili inakuja, tunataka kuingia Igegania in a big way. Tunataka kumaliza hospitali ya Githunguri na ya Bibirioni, na kwa mwaka ujao kuanzia Julai tutaweka pesa ili ile project ya Thogoto ambao ilisimama iwe imeanzwa tena. Na kufika mwezi wa 7, Mungu akitujalia, tutakuwa tumemaliza hospitali ya Lari Rukuma. Kwa hivyo mambo ya afya, sisi tutaendelea mkitusupport vile mnatusupport. Ile mambo ingine tungesema, mambo ya facilities ni sawa. Tungetaka kuongea mambo ya wafanyikazi wetu. And I'm very happy that the clinical officers have signed return to work formula. Our nurses have returned, our doctors are working. Tungetaka sisi tukae chini kama Kiambu, tujiulize tutasaidiana na namna gani. Mambo ya national hapa, wacha ikae national. Lakini ile yetu hapa, kama ni allowances ambao watu wanatakiwa kulipwa, wawe wamelipwa. Kusiwe ati watu wanaenda strike kwa sababu ya allowances. Lakini tungetaka also kuhimiza, na tumeongea na Dr. Murega and his team, we also want first class service to our people. Tunataka mtu akiingia kwa hospitali apewe heshima, apewe ile respect na apewe treatment ambao inatakikana. We are pleading with our nurses and our other workers, hata nyinyi muwe humble, muwe na humility. Wale watu ambao tunawahudumia, wache tuwaonyeshe servant leadership. Nisiwe ati unaingia kwa Kiambu Hospital, yule mtu unakuta pale kwa reception anaonekana ndiye mkubwa kuliko Mungu. Let us have humility and we have first class service. Na nimeongea na hawa na tumesema nao tuko na facilities, tuko na madawa, ile ambao tuko na, tunatakiwa ni first class service to our people. Ili mtu akitoka hospitali, hata kabla ya kununua dawa, tayari amepona.
Mobile clinic inafanya huko mashinani. Tupige makofi jameni, ndio saa hii wanashuka kutoka kwa clinic.